Jamani, tuendelee kumpiga kwa nguvu zote huyo Samia Suluhu Hassan. Hatufai, hatufai wa Tanzania, hatufai kuongozwa na Rais Kilanza, hatufai kuongozwa na rais asiyejua maana ya kanuni, hatufai kuongozwa na rais anayelazimisha tumpende na wakati wa Tanzania milioni 60 70 hatumtaki. Azomewe, apigwe mawe, atukanwe, apewe kashfa ambazo zote anazo. Ni fisadi, ni muuaji, ni mtekaji, ni mnyanyasaji. Ukiongea ukitaja jina lake unapotezwa. Sasa ngoja nikwambie Samia, nitakutaja na nitaongea ufisadi wako wote na mauaji yote uliyofanya bila kuogopa mtu yoyote na bila kukuogopa wewe. Na hao wote wanaonitukana au wanaonijia kwamba kunibeza kwamba mimi ninakusema kwa maneno makali, lazima tukuseme kwa maneno makali kwa sababu wewe ni muuaji, wewe ni fisadi. Unatakiwa tukwambie kwa maneno ya kukuchekea kwamba hey, jamani tumpigie makofi Samia, tukupigie makofi. Yaani hata kwa panga tukupigii makofi. Uraisi haukufai. Nimeshasema tena, hata kuwa diwani wa nyumba 10 hufai. Wewe unakofaa kwenda ni jela, tena ukanyongwe haraka sana iwezekanavyo, wewe pamoja na mwanaume wako huyo Kikwete, kama inawezekana, na mke wa Kikwete ambaye ni Salma Kikwete, na huyo mtoto ambao ni Ridhiwani Kikwete, na wengine wote, watoto wako wote hamfai, hamtufai kwenye jamii. Nyie ni kansa ya taifa, nyie ni ukimwi ambao huwezi kutibika. Nyie hapo Samia, Kikwete, akija hata huyo rais wa Zanzibar Mwinyi, hamfai. Mwinyi umekuja kuwa rais wa Zanzibar wakati babako alikuwa ni rais. Sio mambo ya kupeana peana vyeo, kuangaliana angaliana, kutiana tiana huruma hakutakiwi. Nasema tena, hamfai, hamfai, hamfai tena. Yaani hamtufai kwa ujumla. Ninaomba jeshi la nani, wanajeshi, mfanye utaratibu kumtoa huyo mwanamke. Haya yanayoendelea yote mnayaona. Uonevu kwenda kumweka Lissu ndani, na sio Lissu tu, ameua watu wengi ye pamoja na Kikwete. Unaona ambavyo shikamana. Kikwete sasa hivi ni kusafiri huku, mwanamke wake Samia huku. Samia akiwa hayupo, Kikwete anashika ofisi. Huo sio utaratibu. Huo sio utaratibu kabisa. Tunataka wagombea wachaguliwe na sisi wananchi. Tuchague wagombea tunaotaka sisi. Naomba kila mtu achague rais anayemtaka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo chini aandike jina lake. Anayemtaka rais wa Tanzania aandike jina lake hapo. Nitakuja nitaangalia na nitakuja nitaongea rais ambaye wananchi wote wanamtaka. Na naombeni muendelee kunifollow kwa wingi kwenye page yangu hii na page yangu hiyo nyingine zote za TikTok. Na pia Instagram, mje mbona hamji Instagram nani Facebook? Tuwaonyesha hawa mafisadi hii miuaji kwamba tuna umoja na tumeshikamana ili waweze kung'atuka kwenye viti vyao. Viti vya urais ni vitamu lakini ni vichungu kama mwarobaini.